Uhali gani mpenzi msikilizaji, karibu kwa mara nyingine tena tunakutana Simulizi Club. Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Kurudi kwa Moza, na hii ni sehemu ya 8 ikiwa ni msimu wa kwanza. Simulizi Club inapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 07 43217 523. Bila kusahau mtunzi ni yule yule mwanadada nguli Atuganile Mwakalile. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 07 14443433. Sauti hii ni ya kwangu Leila Timboya kutokea hapa katika studio za Simulizi Club kwa udhamini wa Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 0688050331. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo kulikuwa kumeshatokea varangati kule makaburini, watu wamesharudi nyumbani, Salome alishaingia kwenye kaburi tayari na yeye ameshapona, amekuwa mzima, lakini matendo yake hayafanyi hayaeleweki. Kwa sasa tunataka tujue kipi kilijiri, kipi kiliendelea. Wewe mpenzi msikilizaji ambaye ulikuwa unasubiri kwa hamu sana kujua ni kipi kiliendelea, endelea kuungana nami kwa visa, mikasa, chombezo na simulizi za kusisimua, mikasa ya kweli, simulizi za kipelelezi, uchawi, zote utazipata hapa hapa Simulizi Club. Ni kweli hawakumtambua Salome, kwani ilikuwa ni kitendo cha muda mfupi sana, lakini bado Mr. Patrick akijikuta akitaka kujua mengi kuhusu huyo binti, na jibu lilikuwa vile vile hatujui. Sawa, nimekubali huyo binti sio ndugu yenu, ndio maana hamjamfuatilia. Haya, mama yenu naye haonekani nyumbani, kumfuatilia naye inakuwaje? Baba jamani, kwa tukashtaki polisi kwa mama haonekani. Sio hivyo, ila ningeomba mnipeleke huko makaburini nikamtafute mke wangu. Hivi atakayekupeleka makaburini muda huu ni nani? Ukizingatia tumetoka kumzika mtu wa kimaajabu maajabu tu. Kwa kweli baba, hapana. Kwanza nenda kwenda makaburini usiku ni nuksi. Patrick aliinuka na kwenda chumbani. Kwa upande mwingine aliona ni afadhali mkewe hayupo muda huo, ila upande mwingine alimkumbuka, kwani alishamzoea, maana tayari ni mke wake, alikuwa akiishi naye kwa muda huo. Aliamua kulala tu. Kwa upande wa watoto, Sara aliomba wenzao wakae sebleni kwa hiyo siku, kwani aliogopa kulala peke yake. Ila Kurwa alitoa wazo, si uende ukalale na Ana. Doto akasema, Ana atakubali kweli? Ndio hapo sasa, hebu nitetee na wewe, hivi Ana atakubali kweli kulala na mimi? Hebu nenda kwanza tuone. Sara aliinuka na kwenda chumbani kwa Ana, ambapo alimkuta ameshalala, hivyo alirudi na kuaga kaka zake, alafu akaenda chumbani kwa Ana na kulala pembeni yake kimya kimya. Kwa upande wa Rosie sasa, akili yake ilikuwa isomi ramani kabisa. Wakati huo alijikuta anaendesha gari ovyo ovyo ili awahi kwa yule mganga. Kwa sababu ya haraka zake alizokuwa nazo, njiani aligonga mtu, ila hakutaka kusimamisha gari, kwani alijua angesimamisha wananchi wangemsonga songa. Hivyo basi akaendelea mbele huku watu wakipiga kelele, ila yeye aliongeza mwendo na kwenda moja kwa moja kwenye gereji. Lengo lake alitaka kubadilisha gari ili watu wasimjue kuwa ni yeye aliyegonga. Kwa vile mwenye gereji alikuwa amemzoea Rosie na alimjua kwa pesa zake, akampa gari nyingine bila kinyongo. Kisha Rosie akamwachia ile gari yake bila kumwambia kuwa aligonga. Rosie akaendelea safari ya kwenda kwa yule babu. Hatimaye akafika. Alikuta wagonjwa wengi tu wakimsubiri. Mke wa yule babu akamsogelea Rosie na kumwambia, yaani leo yupo busy kweli kweli na kazi yako. Hata sasa hivi ameenda kufuata dawa kwa ajili yako, maana kashaonyeshwa kuwa mambo yameharibika huko. Ni kweli mama, mambo yameharibika, yaani nimechanganyikiwa hapa, sijui itakuwaje. Hata usijali, hakuna kitu ambacho babu anashindwa, na uhakika mambo yote yataenda sawa kama yalivyotakiwa. Basi walikaa muda mrefu sana bila giza kurejea, hadi giza linaingia, ila babu hakurejea. Hata mkewe akapata mashaka kwa babu amekumbwa na nini, mbona hajarudi mpaka muda huu, maswali gani amemkuta? Kwenye mida saa 8 usiku walifika vijana pale nyumbani kwa babu na kutoa taarifa iliyowashtua watu wengi.
Babu kapata ajali akiwa njiani, kagongwa na gari na kufa hapo hapo, sababu ya kucheleweshwa hospitali kwa matibabu. Kwa kweli taarifa hii ilirarua moyo wa Rosie na kujikuta akichanganyikiwa sana. Na alipouliza zaidi kuhusu gari iliyomgonga wale vijana, walimtaja, na hapo hapo akagundua kuwa ndo ile gari ya Rosie, akaanguka na kuzimia. Ikabidi wenzao waanze kumpepea sasa. Yaani mke wa babu alichanganyikiwa na taarifa ile, ila akajua Rosie ilimchanganya kutokana na mambo yanayomsibu. Rosie alipepewa pale hadi akazituka, na aliona watu wanaanza kusogea nyumbani pale. Kwa kweli Rosie alijiona kama yuko ndotoni, kwani kila kitu kilitokea kwake bila matarajio. Akamuita tena yule kijana aliyempa taarifa ili amueleze vizuri, maana alihisi kama sio kweli vile. Kaambia, hebu niambie vizuri, ilikuwaje? Yaani mimi nilikuwepo kabisa eneo la tukio. Babu alikuwa anavuka barabara, mara ikatokea gari, si mwenye gari alikuwa amelewa, sijui alikuwa na stress zake huko, alimgonga babu na kuondoka. Tulijaribu kumpigia kelele ili asimamishe, hakufanya hivyo. Pale tulipokuwepo ni mbali na hospitali na msaada ulipatikana baadaye kabisa. Tena tulimpeleka babu na baskeli mpaka hospitali na kufika akakata roho. Hapo hapo njoo, daktari akasema ni kwa vile tumemchelewesha. Hapo ndio Rosie akaelewa kabisa. Kwa hiyo ajali amesababisha yeye na kumfanya achanganyikiwe zaidi, ila akaogopa kuropoka kuwa ameshasababisha ajali, kwani alijua angezua mengine makubwa zaidi. Akawaza kimoyomoyo, sijui hata nifanyaje, sina la kufanya kwa kweli, ngoja tu nisubirie pakuche, alafu nitajua cha kufanya. Alikuwa na mawazo mengi sana kwa kweli. Leo Sara ilikuwa ni mara yake ya kwanza kulala pamoja na mdogo wake Ana. Kwa siku zote huwa hajui kinachoendelea kwa Ana. Usingizi kwa upande wa Sara kwa siku hiyo ulikuwa wameng'amng'am sana, kwani bado taswira ya makaburini ilimjia kichwani. Ikiwa kwenye usingizi wa kuvizia, akamwona Ana akinyanyuka kitandani, lakini anahisi kuwa Ana anaenda chooni kujisaidia. Ila huyu Ana alienda moja kwa moja dirishani na kutoka kwenye dirisha. Kitendo hiko kilimshtua sana Sara na kumwogopesha, akajikuta akitazama pale ambapo Ana alilala mwanzoni. Kwa kweli alistaajabu zaidi, kwani alimuona Ana akiwa bado amelala hajitambui. Jasho la uoga likaanza kumtoka Sara. Ni kweli Ana ni mdogo wake, ila matendo ya namna hii hajawahi kuyashuhudia kabisa. Sara alikuwa anaogopa hadi alianza kutetemeka kwa uoga. Aliinuka haraka haraka na kukimbilia nje ya chumba kile huku akipiga kelele, ambapo kaka zake walitoka na kumuuliza kuna nini, lakini bado alikuwa akilia. Alikuwa analia kwa kelele nyingi hadi kaka zake wakashtuka na kumuuliza kwa makini, "Weda Sara, kuna nini?" Mara ghafla akaja Ana. Kwa kweli Sara alizidi kuchanganyikiwa. Baada ya kumuona Ana alikuwa akimnyoshia kidole. Sasa mbona unamnyoshia kidole Ana, kafanya nini? Ana ni kabla hajamaliza sentensi yake, Ana alimwangalia kwa jicho kali sana dada yake na kumfanya dada yake azimie pale pale. Wale mapacha akamwangalia Ana na kumuuliza, kwani kapatwa na nini huyu jamani? Ya, sasa mimi nitajuaje? Utajuaje kivipi wakati ulilala naye? Nililala naye? Alala na mimi muda gani? Mbona alikuja kulala na wewe? Mimi hata sijui kama alilala na mimi. Kwanza ndo nastaajabu hapa. Ustaarabu wa wapi unaenda kulala kwa mtu bila hata kumwambia? Ili akukubalie au akukatalie. Mimi hata sijui kilichompata. Kwani na mimi nilikuwa nimelala. Ilibidi wamuinue na kwenda naye sebuleni. Waliendelea kumpepea ili azinduke, huku akitumaini kuwa akizinduka atawaeleza jambo. Mara Ana akawaambia, mnajisumbua tu kumpepea. Nendeni mkamlaze kitandani kwake, alafu asubuhi akiamka ndo mtaongea naye. Walimpepea kweli bila mafanikio. Ikabidi wachukue lile wazo la Ana. Wakambeba Sara pale na kumpeleka chumbani kwake kumlaza, kisha wakarudi chumbani kwao. Kulipokucha asubuhi, hawa mapacha kabla hawajafanya lolote walienda kwanza kumwangalia dada yao, ambapo walimuamsha na kweli aliamka, ila walichomuuliza chochote hakuwajibu. Ndipo alipogundua kuwa dada yao amepoteza uwezo wa kuongea. Sara, kuongea huwezi? Alitingisha tu kichwa. Kwa kifupi, Sara hakuweza kusema chochote. Walitoka na dada yao hadi sebuleni wakijitahidi kumsaidia hapa na pale. Mr. Patrick alikuja na kushangaa huku akiuliza imekuwaje? Ina maana baba hukusikia kelele usiku wakati Sara analia? Mimi sijasikia chochote wanangu. Yaani leo nilijikuta nimelala hoi kabisa. Yaani sikujitambua mpaka kuna kucha. Hakuna nilichosikia. Basi wakamweleza kinagaubaga kilichotokea pale, na yeye Kwani bado ukweli alikuwa nao Sara peke yake, ila kusema ndio ilikuwa hawezi, kwa sababu alikuwa ameondolewa uwezo wa kusema. Ana alitoka na kuaga anaenda shule. Patrick akamuuliza Ana, kwa hiyo huna hata mashaka na mama yako hajarudi leo, si ndio? Na vipi dada yako aliyepatwa na ugonjwa wa ghafla ongei? Hivi unapata wapi nguvu za kwenda shuleni yani? Elimu ndio ufunguo wa maisha. Kama nyie mlikimbia shule, shauri zenu, ila mimi niacheni nisome kwa raha zangu. Laiti kama kusoma ungekuwa unavyosoma wewe, basi walimu wote Tanzania wangeacha kazi. Unanikosea heshima baba. Naomba unisamehe. Nenda shule mwanangu. Ana aliondoka zake, ile inaonyesha alikuwa amekasirika vilivyo. Kuru alimwangalia baba yao na kumuuliza, baba, unafahamu nini kuhusu Ana? Ni mengi tu nafahamu. Huyu mtoto mbaya sana. Ndiye anifanyaga nilale kama mziki. Hebu tueleweshe baba. Mara Ana akarudi ndani kisha akamwangalia baba yake na kusema nimegaili kwenda shule. Wote walimtazama Ana kwani maamuzi ya ghafla sana ameyafanya. Ila hakumuuliza tena wala hakuendeleza zile stori zao kumuuliza baba yao mabaya ya Ana, kwani ni wazi asingeweza kuwaeleza wakati Ana yuko pale. Tukirudi upande wa kina Salome, kulikuwa kumesha kucha asubuhi. Leo Salome aligoma kwenda shule. Makubwa haya. Mwanangu leo kwenda shule umegoma? Siendi mama, ila ungeenda kuniombea nipumzike kwa muda. Najiona siko sawa. Kwa kweli siwezi kwenda shule kwa sasa. Ashura naye akajikuta akiingilia kati. Dada, kama hataki kwenda shule achana naye, sio lazima. Mwacha zule zule, akipata mimba ndo ataelewa. Hai Ashura, maneno gani kwa mwanangu haya? Badala umbembeleze, wewe ndo unamkandamiza kweli. Hai Ashura, maneno gani kwa mwanangu haya? Badala umbembeleze, wewe ndo unamkandamiza kweli. Namkandamiza kitu gani? Kwanza mtu mwenyewe vitu vingine anaongea hata havieleweki, kama sio msomi vile. Na ndio maana sijampikia hizo nyanya chungu zake. Kwa nini? Atasemaje tumpikie ngoga? Eti nyanya chungu wakati zinaitwa ngoga? Kumbe ndo zinaitwa hivyo. Wewe kujua kama amekupiga chenga la macho. Eh? Jua anajua Kiswahili kumbe hajui lolote. Eti nipikieni ugali samaki na ngoga. Akatafuta hiyo ngoga sasa, kama ataipata. Hata sijui kaongea kilugha cha wapi. Ila Ashura ni swala la kumwelekeza mtoto kuwa sio ngoga ni ngogwe. Huyu bado mdogo anajifunza, ni vitu vya kumwelekeza tu. Mimi mwenyewe mtu mzima na sijui sembuse huyu mtoto jamani. Kuwa makini na mtoto wako dada. Kuwa naye makini sana. Ashura alitoka muda huo huo na kusema kuwa anaenda sokoni ili akachukue vitu. Kwa hiyo Neema alimuongezea hela kidogo. Nyumbani akabaki Salome na mama yake. Ila leo Salome alimuuliza mama yake swali ambalo hajawahi kutegemea kama angeulizwa na Salome. Mama, hivi wewe na Ashura ndugu wenu uko vipi? Afu nishakwambia kuwa na adabu. Yule ni mamako mdogo. Ni mdogo wangu mimi, usimtaki Ashura. Nisamee kwa hilo mama, ila ningependa kujua huyu mama mdogo na wewe mko vipi? Na ndugu zako wengine wako wapi? Mimi sijawahi kuwaona. Hey, Salome jamani. Si mwezi uliopita tu nilikupeleka kwa kakaangu, tuseme ushasahau. Haya mama, tuachane na hayo. Huyu mama mdogo ni ndugu yako kivipi? Kuna jambo nataka nikueleze. Niambie kwanza udugu wenu ndo nikueleze. Sikia, mimi baba yangu na mama yangu walikuwa hawaishi pamoja, na upande wa mama na baba mimi ni mtoto wao wa pekee sana. Ila kumbe baba alikuwa na mtoto mwingine, ila sio mtoto aliozaa na mkeo waliokuwa wanaishi naye. Mimi kwa mama tumezaliwa wawili tu, yani mimi na kaka yangu niliyekupeleka kwake mwezi uliopita. Hatuna mazoea ya karibu sababu yule kaka alikulia nyumbani kwa baba yake. Ila mama ndio alinitambulisha kama ni kaka yangu. Sasa kwa upande wa Ashura ni mtoto wa baba, kumbe na yeye alilelewa na mama yake. Yeye ndio alinitafuta mimi. Kwa kweli kujitambulisha nilifurahi sana, kwani nilipata ndugu na hadi leo niko naye. Kwa hiyo mpeleka kwa baba yako akutambulishe? Baba alishakufa kitambo sana, na laiti kama angekuwa hai basi ningempeleka. Na huyo mke wa babu si yupo? Kwani usimpeleke ukamtambulishe? Sasa huyu atakuwa anajua vinini jamani? Kwanza anitambulishe nini wakati mtu alishajitambulisha na tunaishi naye hadi leo? Je, shangazi zenu na baba zenu wakubwa na wadogo mnawatembeleaga? Wapo kijijini kwa kweli. Hatujawahi kupanga safari ya kuwatembelea. Inatia uvivu jue, alafu hatujawazoea. Na kaburi la baba yenu je?
Kwenda kunitembelea? Tunapangaga kufanya hivyo, ila hata sijui inatokeaga lini tunajikuta hatujaenda. Mama, ngoja nikwambie kitu. Huyu unamuita ndugu yako sio ndugu yako. Salome, sio ndugu yangu kivipi? Wewe nielewe tu mama, ila huyu sio ndugu yako, na kama hujui shauri zako, atakapokufanyia kitu kibaya ndio utashtuka, na angekuwa ameshakufanyia kitu kibaya muda tu, ila wewe unalindwa na mzimu wa baba yako, huna kosa wala ustahili kufanyia mambo mabaya. Ila kwa kifupi, huyu sio ndugu yako. Tafakari maswali niliyokuuliza na majibu ulionipa, alafu chukua hatua. Salome aliinuka na kwenda kuoga. Muda huo Neema alibaki kwenye lindi la mawazo, kwani hajawahi kufikiria hata mara moja kuwa Ashura anaweza akawa sio ndugu yake. Jamani, huyu Salome mbona ananitisha sasa? Alafu yeye kajuaje kama huyu sio ndugu yangu? Hivi inawezekana kweli nimeishi siku zote na mtu asiye ndugu yangu huku nikiamini ndugu yangu? Haiwezekani. Neema aliwaza sana bila kupata jibu la aina yoyote ile. Ingawa kuna mashaka aliyapata kwa jinsi alivyoambiwa na Salome, akajikuta akimsubiria tu kwa hamu Ashura atakaporudi ili amuulize baadhi ya maswali. Lakini hata hivyo, kama ni kweli sio ndugu yangu, kwa nini amenidanganya? Hivi inawezekana kweli? Hapana. Nahisi Salome kachanganyikiwa tu. Muda kidogo Ashura naye alirudi na Neema alijikuta akimuuliza, hivi yule mke aliyekuwa akiishi na baba ulikuwa unamfahamu? Ah, ndio, hapana, simkumbuki. Mbona sijakuelewa hapo? Ulikuwa unamfahamu au la? Nilikuwa mdogo sana, hata sikumbuki kama namfahamu au la. Basi tupange siku tukamsalimie. Umekumbuka kitu gani? Nimemkumbuka tu basi, najua atafurahi sana. Sawa, tutapanga. Ila Ashura alionekana kukosa furaha tangu Neema amuulize kuhusu mke wa baba yao. Rose alikuwa kwenye wakati mgumu sana siku hii. Hakuweza kuendelea kuwepo tena pale msibani. Aliamua kuaga kuwa anaenda nyumbani kwake, alafu atarudi tena. Kiukweli alikuwa kama mtu aliyechanganyikiwa hivi, alijiona kama ameonewa wakati huo. Mke wa babu alimfuata Rose pale wakati anataka kuondoka. Kaambia, jamani, kweli Rose unataka kutuacha wenyewe kwenye wakati mgumu kama huu? Hapana bibi, hujui tu jinsi msiba ulivyonichanganya hapa. Nakosa hata uelekeo, na matatizo ya mzigo. Hata sijui naanzia wapi naishia wapi. Naelewa kama una matatizo, ila tafadhali usiondoke mpaka tutakapomzika huyo mzee. Kwani mazishi ni lini? Ni leo, alafu kesho utaondoka. Tafadhali sana, naomba usiondoke. Rose alitafakari, ikabidi apige simu nyumbani kwake ili kujua wazi watakuwa na wasiwasi, na alipiga simu ya Sara, kwani ndio kiherehere wa wasiwasi. Ila simu ya Sara iliita mara nyingi bila kupokelewa. Ikabidi apige simu ya mume wake. Mbona Sara hapokei simu huko kaenda kazini leo? Hapana, Sara yuko ndani ila hawezi kuongea. Akaambia hawezi kuongea kivipi? Akaambia sijui nikuelekezeje, ila hana uwezo wa kuongea. He, jamani, mambo gani hayo? Hebu ngoja nirudi leo leo. Rose akakata simu kisha akaenda tena kwa mke wa babu na kumpa taarifa za nyumbani kwake, huku akimweleza kuwa anapaswa aende maana mwanae ni mgonjwa. Na mpenzi msikilizaji, unadhani nini ama kipi kitaendelea? Usisite kuungana nami hapa hapa Simulizi Club kwa elimu na burudani. Ulikuwa nami Leilat Mboya kutokea hapa Simulizi Club, elimu na burudani.
Bwana, jina lako limetukuka milele. Bwana, jina lako limetukuka